Lakini kingine, kujiingiza kwenye masuala ya ushirikina, Freemason. Vijana wengi wanapenda mseleleko. Amekuta kibango tu Freemason kujiunga bure. Na waganga wa sasa hivi sijui wametiwa ndimu wapi kwenye mitandao ya kijamii, kila ukipulo mganga fulani toka Kigoma, mganga fulani toka Sumbawanga. Unajiuliza umetokaje Sumbawanga ukaja Dar es Salaam? Kaa Sumbawanga huko. Maana unasema ni tapeli kabisa huyu. Mambo ushirikina, unataka fedha haraka. Natoa fedha za majini zilizokuwa na masharti nafuu, hazina masharti kabisa. Vijana kujiingiza huko unajipotezea muda na baadaye utakuja kujuta. Na simaanishi kwamba hutapata utajiri, utapata fedha, ile ni za muda mfupi na ambazo zitakuwa zimejaa majuto mbeleni. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9, Biblia inasema jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijana jifunze neno na itakusaidia kuweza kushinda baadhi ya vikwazo. Kikwazo cha tatu kinasaidia vijana wengi wasifikie kwenye hatima zao. Kikwazo cha tatu, mahusiano. Sasa hapa naomba niweke kituo kidogo. Mahusiano. Hem, sema mahusiano. Yes. Na hapa nitaangalia maeneo makuu matatu ya mahusiano. Kwa nitagusia maeneo makuu matatu jinsi gani atakavyoweza kukufelisha kama kijana kutokufika kwenye hatima yako. Jinsi gani mahusiano yatakavyoweza kukufelisha kama kijana kutokufika kwenye hatima yako. Kwa maeneo matatu ya mahusiano tutakayoangalia. Eneo la kwanza la mahusiano, mahusiano ya kindoa au mahusiano ya kimapenzi. Naona mwingine anasema Naona vijana ningefundisha bila kugusia hapa kidogo, ningesema leo si mimi najienda sawa sawa. Mahusiano ya kimapenzi. Unaoa au unaolewa na nani? Mke au mume ana uwezo mkubwa sana wa kukutoa nje ya kusudi lako ambalo Mungu alilokuumbia. Nakupa siri kama ufahamu. Leo mimi naona nahubiri, lakini mke pale namshawishi mpaka nakuelewa. Anambia twende, hapa tunaenda. Kuna wakati mwingine unachoka, anambia unaweza hapo, unaweza hapo, tunaenda. Mke yuko pembeni. Vijana ambao hamjaolewa, usikimbilie tu kuolewa. Usikimbilie tu, na mimi nataka nioe, na mimi nataka niolewe. Hilo kusudi litakuwa hai. Kuna vijana wengi leo walikuwa na spidi kwenye kutumikia kusudi fulani. Baada ya kuoa tu, baada ya kuolewa tu, na kila kitu kimeachiwa hapo. Mahusiano ya kuoa. Unaoa, unaolewa na nani? Inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa kufikia kwenye hatima yako ama usifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi itapelekea kukutoa nje ya kusudi la Mungu. Binti aolewe tu madamu na mvaa suruali peke yake, no, aishie hapo. Kijana uoi tu mtu mvaa sketi na mvaa sindilia, aishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akampatia Adamu wa kufanana naye. Wengine naomba kwenye maombi nioe niolewe, nioe niolewe, nioe niolewe. Alafu kishaolewa nini kinachofuata? Nizae na mimi niite mama fulani. Ha? Ndio hicho tu. Mwingine unataka nini, unataka kuoa? Ah, bado ya pastor. Damu inachemka, damu inachemka ujanani. Ha! Sex. Sex yenyewe dakika 10 tu, ukitoka pale una hamu. Unaweza kumta hivi ndo nimemua mimi ama mwingine huyu. Kwa kijana kuoa ama kuolewa kunaweza kukupelekea ukafika ama usifike. Na wakati mwingine kunaweza kukupotesha kabisa, kukutoa kwenye malengo. Na wakati mwingine shetani anaweza kukutumia kabisa kabinti au kijana na kuletea piu, unakurupuka. Ngoja nikwambie, shetani ana uwezo wa kutrace kitu ambacho Mungu amekuwekea mbeleni, alafu yeye anatuma kombola mbeleni. Hivi ushakujuza habari ya Ibrahim? Kwa nini alizaa na Ajili? Shetani alimtazama Ibrahim, katazama, kaona Ibrahim mbeleni anakuja kwa baba mataifa huyu, na ameahidiwa mtoto atakayemzaa ndio atakayelisi ahadi za agano, baraka za agano. Shetani akafanyaje? Akatumia kijakazi Kimisri.
Mpaka sasa najiuliza kwenye Biblia, kile kijakazi Kimisri kiajili kiliingia ingiaje kwa kijakazi kwenye familia ya Ibrahim na Sara? Upate majibu. Fyu kimeingia, baada ya kuzaa fyu akionekani, kimeondoka. Kimeacha balaa mpaka leo Israeli kuna Wapalestina zinachapwa. Ila alitaka kuiba kile kitu cha Isaka, shetani alitaka kiibe kiingie kwa mtu mwingine. Mungu akasema hapa nitaangalia ngano wangu vizuri. Kwa hiyo vijana, kwenye habari ya mahusiano kitu muhimu sana cha kuweza kulinda. Ukioa ama kuolewa na mtu ambaye hajaokoka ni chanzo cha kuharibia hatima yako. Kijana au binti, ukioa au kuolewa na mtu ambaye hajaokoka, tena hapa nitumie msemo wa baba yangu miti mingi, sio wokovu wa kuungaunga. Binti akija kwa kijana ama binti amekuja wakisha ameokoka kweli kweli, kuna mwingine anakuambia tu ataokoka mbele ya safari. Ataokoka mbele ya safari. Haya, tunakusubiria. Na kuna mabinti wengine wanaenda kuwaokokesha vijana kutoka nje. Wako hapa. Sisi tunakaa kanisani, anakuja kwa mchungaji, nimepata mchumba. Pata mchumba, Ameokoka, ameokoka vizuri. Kumbe kamsomesha. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, unaitikia amen. Alafu na unaitoa. Kijana anakalilishwa. Okay. Haya, mtu practice kidogo. Tuna practice. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo. Useme mambo. Ukisema mambo unakosea. Kwa hiyo inaanza upa tena experiment. Field inapigwa pale. Anamsomesha. Hiyo sio hasara ya mchungaji. Sisi tutafungisha, tutawaacha. Mbilinge kati yako na huyo mpenzi wako kitandani. Utakapoamka msiku unakuta na kwato miguuni, usitupigie simu. Kuna mwingine unakuta kampata kijana wa dini nyingine. Ni makosa makubwa sana kwa mtu uliokoka kuoa ama kuolewa na mtu wa dini nyingine ambayo sio ya kwako kibiblia kabisa. Wala haina upendo ati mzuri, anafiga na maana, hakuna cha figa, weka pembeni. Kwa sababu actually, ngoja nikwambie, ndoa sio figa. Ndoa sio umbo namba 8. Ndoa sio mchina. Asikudanganye mtu. Ndoa sio makeup. Hiyo makeup baada ya muda fulani kushakana kwenye ndoa inateremka. Hiyo shape akishaza mtoto wa kwanza inaharibika yote, inaondoka. Utaendelea kumpenda? Ndio unaanza kuchungulia mabinti wengine kanisani. Hapa sijui nilikosea wapi hapa. Hapa sijui nilikoseaje. Umelala usiku, umeshtuka, umeenda mahali watu wamerudi, umeangalia hivyo lala. Anavyokoroma. Hapa nini kiliniteka hapa? Pastor binti atakuwa amenekea dawa sio bure huyu. Shepu. Hebu loka karibu na binti, mtazame binti, mgeukie. Umeona alivyopendeza eh? Sasa sio asubuhi akiamka anakuwaga hivyo, hapana. Hapo imepigwa maalum kwa ajili ya kwenye kongamano la Youth Destiny Season 1. Ndio imepigwa hivyo maalum. Hapa Bwana lolote Bwana sema. Na kuna wengine wametoka nyumbani akapiga koti, Bwana naomba useme na mimi. Kwa mtumishi wa Bwana mbele, lakini kwa mtumishi wa Bwana huku tutakapokuwa tunasikiliza. Kwa wana mambo mawili mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke. Bwana Yesu sana. Kwa wana mchango mkubwa sana. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini. Msifungiwe nira na wasioamini. Ni kosa kubwa uliookoka kwa mtu ambaye hajaokoka, hata kama ni Mkristo, hata kama ni muungwana, wala ni mcha Mungu, hapana. Anatakiwa ameokoka vizuri, tena amejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anawasaidia hiyo ndoa iende. Roho Mtakatifu anapandikiza ndani mwako tunda la uvumilivu. Sasa Roho Mtakatifu hamna, uvumilivu utatokea wapi? Anaweza na ndoa wagombanagi. Unagombana. Ila kuna tunda leo unafanya kazi. Hasa mwa mtu hajui kuomba, hana Roho Mtakatifu, wa dini nyingine. Umetuleta hapa kuja kutuzuga, muokokesha. Sisi tutakula ubwabwa, Tutacheza hapa, mtatuchezesha, tutaimba na melemeta, mbilinge na kazi, wewe na mwenza wako huko nyumbani. Ukioa ukolewa na mtu wa dini tofauti pia ni chanzo cha kuharibu hatima yako. Tena ngoja niwaambie vijana, hii nisikiaga kwa baadhi ya wale wenzetu wa dini nyingine. Mpanga wao kabisa mkakati waandaa kwa mabinti wa kwetu wa Kikristo waingie kule kwao. Binti unakaa tu kia sala sala. Kwa mtu Muislamu amekwambia nimekupenda vizuri, umeongea na tabia nzuri, ana matendo mazuri, ana tabia vizuri. Kwa mtu shida gani jamani? Ataokoka.